Tuendelee na Kurasa. Mtaa wa Njaro jijini Dar es Salaam umetajwa kuwa na vilabu vingi vya pombe za kienyeji ambavyo vimedaiwa kuchangia kushuka kwa mmomonyoko wa maadili hasa kwa watoto wadogo, huku vikikiuka taratibu ambazo serikali imeziweka. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Shabani Mtulia amesema wafanyabiashara wa pombe hizo za kienyeji wanakiuka taratibu ikiwemo kufunga muda ambao ni tofauti na serikali umeuweka, jambo ambalo limemlazimu mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo kuingilia kati na kuchukua hatua za kudhibiti hali hiyo.
Hivi vilabu, kwa sababu tunazungumzia kuna vile vilabu ambavyo tunachukua kama zamani vilikuwepo enzi za wazee wetu, vile wanavyouza pombe za kienyeji, unaona, na tunafahamu pombe za kienyeji watu wengine wanatumia kama kawaida, unaona. Kwa hiyo serikali nadhani wanatambua zile pombe za kienyeji za kimila zetu, serikali wanatambua. Kwa hiyo sisi tulichokifanya kuwaboreshea yale mazingira ambao wasiuze katika mazingira machafu, lakini vile vile kwa wale ambao wajasiriamali wadogo wadogo ambao wanauza hizo pombe, tuhakikishe basi wafuate serikali inavyoelekeza kuwa na vile vikadi ambavyo wao vitawaruhusu kufanya zile biashara na kuchangia pato la serikali la kila mwaka.
Hapana, kwa kweli hapana. Kuna wasichana wanaolewalewa ovyo, yani watu kwa kweli wanaokunywa pale ni watu wazima. Wasichana mimi siwaoni, wala siwaoni, siwezi kusema kwamba nawaona wasichana pale, naona watu wazima wanaokunywa pombe zao kisha wanaondoka majumbani mwao. Hamna vurugu wala hamna vituko vyovyote kama zamani.
Zamani ilikuwaje?
Zamani kwa kweli kulikuwa kuna wezi, kulikuwa kuna ubakaji, kulikuwa kuna unakuta saa nyingine yani mazingira yamechafuka, unakuta mazingira ni machafu, unaona kwa kweli. Lakini baada ya kuwa watu wamefuatilia sana na wamekuwa na msimamo maeneo yetu, kwa kweli sasa hivi ni salama kwa kweli.